Kwanza nafurahi ndugu zangu, nimefika nyumbani salama. Nimerudi kijijini kwa furaha zote, sababu nimewakuta wote ni wazima wa afya, hakuna hata mmoja anayeumwa. Kwa hiyo hilo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia ambacho hamkifahamu kwa sasa hivi ndugu zangu, mna kaka sasa hivi ambaye ni Doni tajiri. Dar es Salaam wananijua. Ukiuliza tu Mr. Chendu ni nani, wanakuambia na wanakuelekeza mpaka nyumbani. Na nimerudi nyumbani, lengo kuu ni kubadilisha mazingira ya hapa nyumbani kwenye mji wetu wa urithi, na pia kusaidia mmoja baada ya mwingine kati ya nyinyi. Nadhani mnakumbuka kwamba wazazi wetu walidharauliwa sana. Sasa nimerudi kwa ajili ya kuweka heshima nyumbani. Kwa hiyo jukumu la kwanza nitakaloweza kulifanya ni hapa nyumbani. Nadhani huyu mama Mbondeke ambaye tumepakana hapa kwenye mipaka yetu, sina budi ni kumvua ili eneo, na maanisha kununua ili eneo lake ili tuweze kujenga hapa gorofa moja safi. Kwa hiyo tukijenga gorofa, kijiji kizima watatuheshimu, na ndio watu wa kwanza kumiliki gorofa kijiji hiki. Na tukiachana na hilo, narudi tena kwenye msemo wangu wa kwanza. Nataka kila mmoja nimuwezeshe kulingana na biashara ama kazi anayoifanya. Sijui tumeelewana? Na nikianza na ndugu yangu Chagama, Shekhe Chagama, nadhani sasa hivi unaheshimika hapa kijijini kutokana na elimu ulionayo, na nashukuru umenipitisha katika madrasa yako, nimeiona madrasa yako, lakini ile madrasa sasa hivi haipo sawa na hadhi tulionayo. Kwa hiyo nina jukumu la kukusaidia pale kwenye eneo uliofadhiliwa la madrasa, nitalinunua. Kisha baada ya hapo nitajenga pale kwanza msikiti mkubwa, alafu nitajenga madrasa ya kisasa.
Kiukweli kaka, mimi nikushukuru sana kwa sababu ni watu wachache sana wanaoendaga mjini kutafuta, alafu wakipata wakawakumbuka ndugu zao. Kiukweli katika hilo niseme jazakallahu khaira, jazakallahu khaira na kazia.
Amen. Nikitoka kwako narudi kwa ndugu yangu hapa.
Asa univuka mimi unaenda kwa Bazuka vipi? Inabidi kimstari ametoka huyu naingia mimi afu ndo anafuata Bazuka. Nisikize mimi biashara yangu ninayoifanya.
Dada tulia, wote wana familia yangu. Haimaanishi kwamba nimekuruka, kwamba nimekusahau, ila ni mmoja baada ya mwingine. Bazuka, taarifa zako ninazo. Nimeambiwa sasa hivi umekuwa dereva mzuri sana, lakini kwenye udereva wako hujabahatika kukabidhiwa gari ikawa iko kwenye miliki yako, wewe ni kupeleka hesabu, isipokuwa wewe unafanya deiwaka tu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alionijalia, nitakuchukulia gari mpya aina ya Costa, na hiyo gari itakuwa ni miliki yako, na maanisha ni ya kwako, sihitaji hesabu.
Blaza, mimi nashukuru sana, na nadhani nikishapata gari mambo yangu yote yatakuwa yameenda sawa, kwa sababu changamoto kubwa kwangu mimi ilikuwa ni gari. Maana kila siku dei waka dei waka, unakuta siku nyingine nakosa, nashindwa kupata pesa.
Hilo ni jukumu langu. Nikitoka kwako tena nakuja kwa Bwana Zungu. Kama ulivyobarikiwa upenzi kwa wazazi wetu, walikupenda sana, basi na mimi nakutunukia tena ndugu yangu katika upenzi wa wazazi wetu na udumisha. Nimepata taarifa zako, umefungua kigenge, unauzauza pipi na vitu vingine vidogo vidogo. Sasa bado narudi pale pale, kwa wakati huu sio tena wa kuuza genge wewe. Nitakufungulia duka kubwa tena ni la jumla hapa kijijini, wakitaka vitu vyovyote kwenye mahitaji waje kuchukua kwako.
Kaka, nitashukuru sana ukinifungulia duka langu la jumla.
Sawa. Nadhani kunapokuja ni kwako sasa.
Jamani, acha tu niongee mimi kwanza. Kakaangu mwenyewe mimi nina biashara yangu. Yaani biashara yangu hiyo mimi ni mdangaji. Ila ofisi yangu natembea nayo mwenyewe. Sijafungua duka mie, sio dereva na wala sio ustazi. Ushanielewa? Kwa hapa nikipataga mteja ampeleka huko vichakani. Sasa kakaangu sio hali, maana kule vichakani kuna nyoka, kuna simba. Ipo siku utakuja kusikia nimetolewa kafara. Kwa hiyo ninachokiomba kakaangu, na mimi biashara yangu iboreshe. Yaani usijiulize utaiboresha vipi, ila ninachokitaka unifungulie kigrocery fulani hivi amazing. Kwenye kigrocery pembeni uniweke kama kichumba hivi. Kwa hiyo nikipata wateja nawapeleka tu pale. Mteja mmoja 10,000.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Haya, nikipata wateja 30 kwa siku, sijapata 300,000 mie kaka. Majukumu mengine yanakuwa yanakuvuka. Kwa hiyo na mimi kakaangu nilikopo naomba unitengenezee tu iko kigrocery uniweke kwa kichumba, tena kwenye kwa kichumba nitatoa kijoti mpaka chumba chenyewe kitaongea.
Sawa, nimekuelewa. Haya, na wewe bwana Chumvi.
Afanye kazi gani huyo? Huyo ndo wale wale mwizi, yaani ninavyokuambia ni mwizi, ni mwizi. Hapa kijijini kote amesomjua chumvi nyingi mwizi wa kuku.
Koma! Koma kabisa. Unaniongelea kwani mwenyewe sipo au? Sikia. Kama alivyokuambia huyo Changu Doa. Umeelewa eh? Mimi mwizi, tena mwizi kweli kweli. Hapa ninavyokuangalia na kutamani. Na kutamani natamani kama nikutia kisu cha shingo nikuibie vitu vyote ulivyokuwa navyo. Lakini damu nzito. Umeelewa? Damu nzito sana ndio maana nashindwa kufanya jambo baya. Kama alivyozungumza huyo Kibinti Upele. Umeelewa eh? Mimi mwizi kweli. Tena nyoli. India kule naitwa nyoli. Mimi ni mwizi wa kuku kama anavyozungumza. Naiba kuku kijiji kizima kinanijua. Naweza nikaingia kwenye banda hata kama kuna kuku 20. Naiba wote na hakuna hata kuku mmoja analia kweo. Kuna sehemu zangu hizo nikiwabinya kuku, kuku anakausha. Umeelewa sijui eh? Lakini kijiji sasa hivi kishakuwa kimenichafua zaidi. Oh, mwizi mwizi. Kuku anatoka mbio akiniona mimi hata kama mchana kwa upe, hata kama anatembea namna hii kuku anakimbia. Wanaona Israeli huyo. Umeelewa? Nikaama. Nikasema sitaki kufanya biashara ya kuiba kuku. Nataka niibe ng'ombe. Nikana kwenda baweni huko chini huko. Huko kuna Wamang'ati, kuna Wamasai huko. Masai mmoja na ng'ombe 200. Alafu mimi sijakula. Ah, siwezi kuwa mjinga kiasi hicho mimi. Nakwenda kule na kupindana nao kweli, napigana nao kweli kweli. Na nikipigana nao nachuaga ng'ombe wawili watatu. Namchuaga jamaa mmoja tu apunguani, kazi yake kuchinja ng'ombe huyo. Huyo ng'ombe hata kama alikuwa mkubwa vipi? Ah, akilipiga gogo la kichwa, buli lazima anaye anachinja ng'ombe kana anachinja nguruwe. Unaelewa vizuri sijui? Kwa hiyo biashara hiyo mimi nimeona kwamba kwangu ni nzuri. Ila changamoto ya biashara yangu pale ninapokwenda kule kwa wale wa Masai. Unajua Wamasai wenzetu wana mikuki, mishale na vitu kama hivyo. Lakini mimi sina silaha zaidi ya kiwembe. Na Masai alitoi silaha ya kiwembe. Lazima utafute bastola. Mbadala wa mkuki bastola. Sasa kuna rafiki yangu mmoja yuko mjini Bando Salama, anaitwa Kwato. Huyo Kwato yeye kazi yake kununua bunduki alafu anatukodisha sisi wahalifu. Sasa akikukodisha bunduki yake anakupa risasi tatu. Risasi tatu ukienda kule Masai alipokuwa na roho ngumu unaweza kumpiga bastola pa Masai anakuja hivyo hivyo. Masai ana roho ngumu baba. Kuna Masai mmoja alimpiga bastola mpaka ya kichwa, anakuja kaa zombi wa kwenye video wale. Hey, huyo hapa nikasema wakiwa 10 wataniua. Kwa hiyo basi kama unataka kuboresha biashara yangu brother, nitafutie bunduki CMG, CMG, system ndio nini zinaitwa CMG ambazo zina mkanda. Kama ushawahi kumuona Galambo akatoa kisu chake namna hii, alivaa kanda fulani na bunduki hivi. Au kama ushawahi kuangalia ile movie ya Wabasi kwenye gari la njano, kuna jamaa mmoja alikaa kule juu alishika bunduki anapiga huyo, anateketeza miti yote na katika.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ndio nataka unule mdude kama ule, ili nikienda kule kwa Masai nateketeza Masai wote, alafu nachukua ng'ombe 200 300 nawaleta hapa uani. Utakuwa umenisaidia wewe, tena nitatoka katika hali ya kimaskini. Hiyo nakupa siri hiyo familia. Hapa nimeongea kwa sababu nyinyi familia yangu. Umeelewa eh? Mpango unatoka kuja mbele. Ah, nakusikiza wewe, eh? Unaisupport vipi biashara hiyo?
Labda niseme tu kitu kimoja. Nitakachoweza kukifanya ni kumwezesha Sheikh Chagama ambaye yeye yupo kwa ajili ya kumlingania Allah, kuitangaza dini yake, kuwaelimisha waja, na pia anaisaidia jamii kuipatia elimu ya akhera. Na kuhusu huyu Bazuka pia ni miongoni mwa Sheikh Chagama, Njia ni ile ile, anawasaidia binadamu kwenye safari zao, anawatoa sehemu moja kuwapeleka kwenye sehemu nyingine. Na nikimaliza na mdogo wetu Zungu, naye pia shughuli yake haina uharamu wala unajisi, anaisaidia jamii kupata nini? Riziki. Pia na watoto pia vile wanavyonunua pipi kwake, huyu naye anapata riziki zaidi. Kwa hiyo pia shughuli yake haina ubaya, lakini kwenu nyinyi wawili hapana.
Ha, eti wanasaidia jamii. Kwa hiyo mimi sisaidii jamii. Mimi sisaidii jamii. Ujue kaka, kuna watu wengine hapa hawana wanawake. Watu wengine madomo zege, hawajui kutongoza. Kwa hiyo kutana na watu kama sisi, tunakuwa tumetoa moja ya msaada kwa wanaume. Aka kaka, niboreshe tu biashara yangu. Kama kweli tumezaliwa, fanya hivyo kaka. Utakuwa umecheza kama Pele.
Tena haswa mimi. Mimi naisaidia jamii kwa asilimia kubwa kweli kweli. Umeelewa? Mwizi yoyote anaomba dua tajiri apate. Akishapata yeye akaenda kumwibia naye anapata. Sasa unaona kazi ndogo kumwombea dua mwenzio mtu usiyemjua? Unaona kazi ndogo kumwombea dua mtu ambaye usiyemjua apate hela ili ukamwibie? Na sisi tunasaidia jamii jamani. Tusingekuwa sisi, nyinyi mngekuwa mnaweka vitu vyenu hadharani. Lakini sisi tukiwepo mnavificha. Uone tunasaidia jamii hiyo. Wewe bwana mkubwa nisaidie bwana. Usiseme unasaidia shehe tu na watu wengine. Mimi kama hujanisaidia ninavyokuambia kila utakachosaidiana piga moto.
Labda tu niongee kwa kumaliza. Sawa? Maina, chumvi nyingi, nyinyi siwezi kuwasaidia. Nahitaji kila mmoja ajipambanie mwenyewe kwa kupitia akili yake, nguvu yake.
Ha? Kwa hiyo tutafuta kwa jasho letu eh? Mimi na dadangu Maina eh? Kwa hiyo dadangu Maina aendelee kudanga mpaka ipate moto, si ndio? Alafu wakati huo huo mimi sasa niende kwa Wamasai hata kama sina silaha ili nikafe, mfurahi nimekufa. Eh? Sasa ngoja nikwambie kitu wewe. Kama kila mtu atafuta kwa jasho lake, mimi naanza kutafuta jasho langu hapa hapa. Ndio ujinga. Pyoko! Pyoko nini? Natafuta kwa jasho langu. Kaka katoka mjini akosi simu huyu. Akosi miela kwenye pochi. We.